Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Bwana, pambano la raundi 6 limetamatika na mshindi yupo kulia kwangu hapa, amepatikana kwa kucheza pambano la raundi 6 akimgaragaza vikali mpinzani wake. Bwana, ndugu yangu, hongera. Uko vizuri?
Asante sana. Nipo vizuri sana.
Bila shaka tabasamu hili ni la ushindi.
Yaani bila shaka nimeshinda kwa kishindo, sio ushindi, nimeshinda kwa kishindo.
Moja kati ya mechi tafu kwelikweli, lakini pia umecheza vizuri sana.
Yaani hapa kwangu ilikuwa kama sparring, yani mechi nishacheza tangu nyuma huko hii sparring.
Wewe.
Kwangu hii sparring sio mechi.
Kwa hiyo hajakusumbua huyu.
Hajasumbua, ndio maana kwa napiga ninavyomtaka mimi, sio ninavyotaka ninavyotaka mimi hapa ndo nampiga yule.
Unamchezea unavyotaka. Kama mwembe wa uani Waswahili wanasema.
Yaani ndio ipo hivyo, nikitaka natungua na jiwe, nikitaka natumbua na kota.
Wewe, bwana unaitwa nani?
Naitwa Jumanne kwa jina la matani, naitwa Chenko Mawe, mtu mbaya.
Bwana Mtumbaya, hebu tuambie siri ya hiki ambacho umekifanya leo.
Asili raundi 6 sio ndogo kiukweli.
Raundi 6 sio ndogo ndugu yangu.
Sema mimi nimetrain raundi 24. Sio 6, raundi 24, mazoezi makali, nalala kwa wakati na kula kwa wakati.
Bwana, ikitokea umepata bahati ya kucheza tena pambano jingine, utakuwa tayari?
Yaani sio hata wiki ijayo nikicheza nyingine naona sawa, maana hapa kama nimeenjoy.
Yaani hata kesho.
Hata kesho naweza nikacheza pambano lingine.
Kwa leo ulikuwa kama uko gym tu.
Yaani hapa kama nimecheza sparring za gym tu kawaida.
Wewe, acha utani bwana.
Na makapteni watu wabaya na Gabriel Morisi na Shomari Mirundi, asante kwa kushinda.
Unaona tokea gym gani?
Mimi natokea Bulati gym kwa babu.
Hata hapa babu, mzee hatari sana yule.
Ni mzee ni mtu hatari, yani anakupiga ni kila aina ngumi unataka wewe ipo pale.
Ila hii ya leo inaitwaje?
Yaani hapa leo kaniambia nimpige ngumi mbili tu, nimpige Colombia, nimpige Ngai Ngai basi, ngumi hizo tu mbili.
Mabomu hayo.
Yaani nimpige Colombia, nimpige Ngai Ngai, nimemaliza.
Umekuja na mama hapa eh?
Huyu mama yangu huyo.
Mama mzazi kabisa.
Mama mzaa chema.
Mama. Shikamoo.
Marhaba, kwema.
Kwa mamangu, hebu angalia kamera hivi watu wakuone, muda wako wa kutamba huu.
Muda wangu wa kutamba.
Hebu jigaragaze. Halo. Watu wewe.
Wewe.
Ushindi tunao na tunatamba nao.
Nao na tunatamba nao bila stress.
Bila stress. Bwana mama, hebu tuambie. Mwanao ameshinda, amecheza raundi 6. Ulikuwa kwenye hali gani pale ambapo mwanao anapambana?
Nilikuwa nipo katika hali nzuri, tunaomba dua kama kawaida yangu.
Ulikuwa unaamini mwanao anashinda?
Anashinda, nilikuwa naamini kama anashinda.
Nini ambacho kilikuaminisha kwamba mwanao atashinda leo?
Yaani vile nimemuona anajiamini sana. Yaani hakuwa na nani pressure kutetemeka wala nini, nimemwona anajiamini sana.
Mwanao amerithi kwa nani huu ufundi wa ngumi?
Ufundi wa ngumi. Ufundi wa ngumi Utundu wake tu mwenyewe.
Au utundu wake tu? Lakini nyumbani hakuna.
Hakuna anayepiga na ngumi.
Kwa hiyo hapa mtu akileta mambo mengi, kijana yupo.
Kijana yupo. Natamba naye.
Anamdhibiti vikali. Unatamba naye. Una furaha eh?
Wapo wawili.
Wapo wengine wawili kama hawa.
Una furaha mama eh? Hamna wa kike aliyerithi?
Hapana, sina mtoto wa kike bahati mbaya. Nimejaliwa na mtoto wa kiume.
Au mimi niwe mkwe wako.
Sio mbaya.
Sio mbaya, wewe uko tayari?
Sio mbaya.
Mimi
Au mama tuunge tu familia eh?
hongera mama, mama akifurahi mama mimi nafurahi mwenyewe.
Wewe lakini una pingamizi kwenye hilo?
Mimi sina kipinga, akifurahi mama yangu akipitisha mama tu mimi sina hiana.
Umenikubali lakini. Mama bwana, kipengele uwe nacho wewe.
Hakuna shida.
Hakuna shida.
Si unajua alafu mtoto kwa mama hakui.
Kwa mimi sasa hivi mkweo. Mara baada ya kuzungumza na yule ambaye ameshinda kwenye pambano hili na kwenda kuzungumza na huyu ambaye amepoteza, anaitwa Ramadhan Kesi, bila shaka Abdul Kesi.
Abdul Kesi.
Abdul, mambo vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Kwa hiki ambacho nakiona, jasho ni jingi, bila shaka haukuwa na pambano jepesi.
Ni sahihi, pambano alikuwa jepesi. Tuseme yote kwa yote, katika huu mchezo kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kupoteza na kudraw.
Na kudraw.
Leo ni siku mbaya kwangu.
Sawa, wanasema siku mbaya kazini inakuwa ni kawaida tu, kila mtu inamkuta.
Yeah.
Pengine kwenye hiki ambacho kimetokea leo, wewe kama bondia umeondoka na message gani, ujumbe gani umeondoka nayo ili kujiimarisha katika muda mwingine uweze kufanya bora?
Mimi kimchezo nilikuwa niko vizuri, kwanza nimefanya mazoezi kwa muda mrefu. Siwezi kusema labda nimepoteza kutokana na mazoezi, nimepoteza kimchezo. Ila anachopenda kusema leo ameshinda yeye, kama yuko tayari naomba rematch.
Rematch irudiwe, uko tayari?
Naomba rematch. Huu ni mchezo, sio vita, irudiwe. Kama yupo lazi, yeye ndo aliniomba mimi nikamkubalia, na yeye kama yuko tayari namuomba tena turudiane kwa mara ya pili.
Yaani unataka kutuambia kwamba hiki kilichotokea ni mistake na kila mtu anaifanya, lakini wewe uko tayari kurudiana naye muda wowote?
Yeah. Yeah, muda wowote. Muda wowote.
Bwana, mimi nataka nikwambie kwamba mimi hii naipeleka mpaka kwa uongozi kwamba Wewe lazima tukurudishe ulingoni.
Asiogope, asiogope kusaini kama mimi nilivyompokea. Mimi nimempokea kwa mikono miwili, naomba naye asiogope. Turudiane tucheze. Akinipiga kwa mara ya pili kweli atakuwa amenipiga. Amenizidi kiuwezo, lakini kwa sasa hivi bado.
Sasa hivi bado ana mengi ya kujifunza kupitia wewe.
Yeah, hii ni mistake. Bado ana mengi kutokana mimi ni mzoefu zaidi yake. Mimi nina mechi nyingi, nimecheza mapambano makubwa, nimecheza mapambano ya kimataifa, nimecheza mashindano makubwa, nimeshiriki mashindano mengi.
Na wanasema kwenye kazi kunakuwa kuna bahati. Pengine leo tunaweza tukasema bahati ilikuwa upande wake.
Yeah, kama nilivyosema leo siku mbaya kazini.
Sawa sawa. Ujumbe gani ambao unawaachia wadau wako ambao wamekutazama muda huu?
E bwana, mimi nawaambia mashabiki wangu wasinichoke, wazidi kunipa support. Next time nitafanya vizuri. Kutoka na leo ni bahati mbaya, sio kawaida yangu mimi kupoteza.
Bwana Abdul, leo umekuja mwenyewe hapa?
Hapana, nimekuja na watu wengi, nimekuja na kapteni wangu. Kapteni wangu ana la kuongea.
Kapteni, lolote la kuongea kwenye pambano la leo?
Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza fight salama. Leo ilikuwa sio riziki yetu, ila naamini vijana wetu uko vizuri, kazi nyingi kafanya. Kwa hiyo tuko tunaomba kwa promoter yoyote atakayejitokeza, tunahitaji mechi naye.